Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naomba kusikilizana mwanangu, maswali naomba yawe ya maswali ya kitoto mtainama chini sasa, inafinya miguu yenu sasa hivi hapa. Naomba please.
Okay, sawa.
Na najua kilichotuleta ni kitu gani.
Poa. Tuje.
Okay, this is Gangana Info Channel. Tupo katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere ambapo kubwa zaidi ni utoaji wa tuzo za TMA Tanzania Music Awards. Joti mwenyewe, mambo vipi?
Fresh na vibe. Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Niambie.
Kitu gani ambacho kimekushawishi zaidi kwenye hizi tuzo na una maoni gani kwenye hizi tuzo za muziki ambao ni miaka mingi kidogo imepita hakukuwahi kutokea na tuzo kama hizi? Wasanii mlikuwa mna shauku sana ya kitu kama hichi.
Kwanza mimi sio mhusika wa kupewa tuzo. Lakini la pili, sijashawishika mimi. Walioshawishika ni wahusika ambao kwenye sekta hii BASATA ambao wao ndio wamehandle hii situation, lakini pia kiukweli wasanii wa upande wa pili, kwa maana wenzetu wa upande wa waimbaji, kiukweli walikuwa na kiu na the same na sisi pia tulikuwa tuna kiu, na ndio maana sisi tuzo zetu zilianzia mwaka jana. Kwa hiyo Bongo Flava na bendi taarabu wao wameanza mwaka huu. Kwa hiyo ni mwanzo ambao naamini ni mwanzo mzuri, kwa sababu hizi tuzo ziko mikononi mwa serikali, lakini pia naweza kusema ziko sehemu salama.
Wasanii ambao wamejitoa kwenye tuzo, wasanii wa Bongo Flava. Umeona eh? Je, hii inachangia kushusha muziki wa Tanzania au kama Joti una maoni gani? Kwa sababu pia upo kwenye industry mzee wangu.
Kuna watu wamekataa nini unasema?
Wamesusia, wamejitoa kwenye tuzo, wamesusia wasanii.
Kama nani nisaidie, maana mimi kidogo.
Kuna Nay wa Mitego lakini pia kuna Damian Soul.
Aha. Sasa unajua kila mtu anachagua, unachagua kile unachokipenda. Lakini pia hata kwenye tuzo yenyewe unaoiona hii tuzo, sio watu wote ambao wanaweza kupata tuzo. Lakini ukishiriki tu kwenye tuzo wewe tayari unazungumza kama ni mtu ambaye tayari umesogea kwenye hatua fulani. Kwa hiyo swala la mtu kususia ni maamuzi ya mtu binafsi. Sio mbaya, ni maamuzi tu. Kama leo naamua leo sili mboga ya majani, nitakula nyama. Leo sili nyama, nitakula kisamvu. Ni maamuzi. Unaona, lakini kwa sababu ni kitu chako ambacho niseme ni talent. Talent wewe ndio unajua talent yangu nitakiwa niipeleke wapi. Kuna kitu wewe unaweza kawa unacho, sawa, alafu usikione. Lakini pia unaweza kawa anacho mtu mwingine pia wewe usikione kama yule fulani anacho. So ndio hivyo, inawezekana kuna kitu wao hawakioni, lakini wengine wanakiona kwao, au kuna kitu wao wanakiona lakini wengine hawakioni. So ni maamuzi.
Pengine kuna msanii ambaye unampenda mwanamuziki na unatarajia kupata tuzo leo mwakani?
Nawapenda wasanii wengi, nawapenda wasanii wote ambao wako kwenye hizi kategori mbalimbali za muziki, kuanzia Bongo Flava, hip hop, dance, taarab, wote napenda. Lakini mimi sina majibu. Chochote kitakachotokea nitaenjoy kwa sababu mimi nimealikwa shekhe, na ukialikwa shekhe lazima upate nani.
Okay, sawa. Hizi ni tuzo ambazo tumezungumzia kwa muda mrefu, tunaona hivi karibuni na zimekuwa na mambo mengi zaidi. Tulikuwa tunaona Steve aliweza kuingia kwenye trending na watu wengine ambao walikuwa wakifahamu tuzo wakazifahamu hivi sasa. Hebu tugusie kitu gani ambacho unakiwishi kija kutokea mwakani baada ya kuwa na kasoro mbalimbali, watu kuzitoa kasoro, baadhi wengine hiki na kile, hiki na kile. Kitu gani ambacho na wish labda kwa wasanii, yani wawe nacho katika hizi tuzo?
Mimi sioni kama kuna kasoro kwa sababu shughuli bado haijaanza. Shughuli ndio hii ambayo ya tuzo zinaanza kutolewa kwa wasanii kupata heshima yao ambayo muda mrefu walikuwa wanaisubiri, si ndio? Kwa hiyo ukisema kukosoa kabla shughuli haijaanza, sioni kama kuna mantiki. Kwa hiyo ni bora mtu ungesema nasubiria shughuli ianze, unapoona pale pa kukosolewa ndio pa kukosolewa. Lakini si tupo hapa, tutasubiri tuone wao watakaostahili kupewa tuzo na kwa sababu ya vigezo. Umeelewa? Unajua wana wa ndani wanajua, wanaona nini kuna kitu gani ndani.
Okay, sawa. Mlikuwa mna tuzo zenu mwaka jana za waigizaji, wachekeshaji bora, zilikuwa nzuri kweli kweli na hodari kweli kweli. Safari tuna za muziki, za muziki pia unategemea zitakuwa zina ubora kama ule ule?
Ndio nasema kwamba tusubirie show wangu.
Sawa.
Bwana mzee wa Mantum.
Singetangulia ndani. Mwanangu tuweze. Oi.
Bwana huyo alikuwa ni Joti ambaye alikuwa akizungumza kuhusu tukio hili la ugawaji tuzo ambalo linaendelea hapa kwenye. Bwana kwa mbali namuona Mwijaku pamoja na Izo Business ambao nao wamefika katika eneo hili la.
Ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwenye ugawaji wa tuzo mbalimbali kwa wanamuziki wetu ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. DC Mwijaku akipata picha pale na Izo Business. Jamaa amekuja leo kavaa smart kweli kweli na watu wengi wameweza kumpongeza kweli kweli. Bwana, muelezee Mwijaku kidogo hapo, mueleze kidogo. Jamaa anakuja.
Mwijaku bwana tunamwona kwanza kabisa amemsifia sana.
Na amekuja amevaa smart kweli kweli DC.
Leo DC bwana amevaa Kiafrika zaidi na alikuwa anapiga picha hapo na Izo Business na alikuwa anataka kupiga naye picha kutokana na kwamba amemsifia sana Mnyamwezi, amependeza kupitiliza.
Yeah. Na yani unaweza kusema yeye ndio amekuja kuchukua tuzo hapa kwa sababu amevaa kismart kweli kweli, tofauti na wanamuziki wengi ambao wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kuchukua tuzo.
Tunajua kwamba ni mtu ambaye ni socialite na ni mtu wa kusherehesha, na leo amekuja hapa amechangamsha. Kwanza alivyoingia tu watu wote walisha notice kwamba Mwijaku amesogea hapa, so hicho ndo kitu ambacho tunakiona sasa hivi na Mwijaku hapa naona anataka alikuwa anapiga picha and then nadhani tunaweza kupata kuzungumza naye maneno mawili matatu kabla hajaingia.
Naona mapapalazi ni wengi sana ambao wanamsogelea pale kwa ajili ya kuhitaji interview, lakini jamaa kama anakuwa kama nasusa hivi, ndo jamaa anazama ndani kama anawakataa hivi.
Amewakataa, ameshaingia ndani. Ameingia ndani bwana Mwijaku. Huyo alikuwa Mwijaku. Hapa nje bwana wamebaki ma celebrity wengine kibao kama vile watu wengi.
Nyanyua juu baba, sio mlemavu wewe. Na watu ni wengi sana ambao wamefika katika eneo hili la ukumbi mkubwa kabisa wa Mwalimu Nyerere ambao uko Posta jijini Dar es Salaam. Ni unaambia kwamba kuna baadhi ya wanamuziki wengine walijitoa kwenye hizi tuzo kama Diamond Platnumz na wengine kama kina Alikiba na hawajashiriki kwenye tuzo hizi. Unadhani tatizo ni nini ambalo lilipelekea mpaka mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kujiondoa kwenye tuzo hizi?
Diamond bwana alidai kwamba yeye katika haya mambo ya tuzo hizi bwana alidai kwamba yeye bwana sasa hivi level hii ameshaivuka na sasa hivi sana sana yeye anataka kufanya vitu vya kimataifa. Kufanya vitu vya kimataifa ili kuwakilisha nchi. Yaani lengo ni kupeleka mziki kimataifa zaidi na sio kung'ang'ania au ushindani wa katika tuzo za hapa ndani. So hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa amedhamiria kukifanya. So hatuwezi tukaona hapa Wasafi leo.
Wasafi nimewaona Wasafi na wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kucheki kwamba wanapata tukio ambalo linaendelea hapa kwenye ukumbi mkubwa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
Oh, of course, of course.
Naona kama na watu ni wengi sana ambao wamefika maeneo haya.
Ndio. Yep. Kutokana na uzito. Kutokana na uzito wa hili jambo lazima tuwaone watu kama vile media ni nyingi, na pia vile vile tunadhani kutakuwepo na watu wawili watatu kutoka WCB labda wanaweza wakajitokeza hapa kuwaona. Ya, huyu hapo ni mshindi wa BSS. Huyu ni mshindi wa Bongo Star Search kwa mwaka huu hapa, nadhani unamuona hapo na yeye ndo anaingia ndani. Huyo ndo aliyenyakua kitita cha takriban milioni 20, mkataba wa kusaini na mkataba wa kurekodi kutoka Benchmark Production.
Na tufahamu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amesema kwamba yeye ni mmoja wa wanamuziki wakubwa Tanzania ambao wanaipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye alikuwa ni mwanamuziki wa kwanza kabisa kwenda kufanya show, kufanya video South Africa, na akasema kwamba yeye hawezi kupiga show Dar es Salaam